Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Na kama unavyofahamu bwana, unajua mwanamke kuweka hisia zake inakuwaga ni ngumu kidogo, lakini Amber Lulu ameamua kufunguka kabisa kwa mashabiki zake na kwa watu ambao watu wake wa karibu pia, kwamba bwana, mimi ni mwanadada ambaye natamani sana kuwekeza penzi pale kwa, hebu malizia bwana, mtaje kabisa bwana.
Kwa Diamond Platnumz Simba Bwana Amber Lulu amekuwa anaeleza swala hili kwenye media mbalimbali na kwenye page za Instagram kuwa vitu hivi vikiwa vinaendelea sana. Amber Lulu anavutiwa sana na mwanamuziki Diamond Platnumz.
Simba.
Anavutiwa sana mwili wake ulivyo, anakuwa anamsifia mara nyingi, ana kifua kizuri, ana mdomo mzuri, anakuwa anamsifia sana Diamond Platnumz.
Ni vitu vingi, ni vitu vingi sana ambavyo Amber Lulu amekuwa akimsifia msanii Diamond Platnumz, muonekano wake, anadai kwamba waga unamlizisha hivi pale ambapo akimtizama Simba hivi, basi Amber Lulu moyo wake unamwemeleka hivi, ndio maana anakuta anafunguka vitu kama hivi.
Hatari sana. Na kama unavyojua mwanamuziki Amber Lulu pia ni mmoja kati ya masista ambao wanaonekana kama michaluko fulani hivi mjini, yani wanaonekana dada fulani ambaye michaluko michaluko. Na swala hili, kuzungumza kitu kama swala hili, inaweza ikawa mambo yamemzidia, ameona afunguke sasa, ili mradi kuone na yeye kama ataweza kuruhusiwa naye kupata nafasi ya kukaa. Lakini kwa mtu kama Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye wasichana wengi sana huwa wanafunguka live. Ukumbuke pia rafiki wa Amber Lulu, namzungumzia Gigy Money, ndiye aliyekuzungumzia vitu kama hivi kwamba yeye yuko tamani, yani Diamond akitaka muda wowote.
Alijiweka wazi kabisa.
Hii ilikuwa ni ya Gigy Money aliyekusema kwa Diamond akitaka mimi muda wowote niko tayari. Lakini sasa tunakuja kumuona Amber Lulu naye anasema mimi niko tayari kumzalia Diamond Platnumz, niko tayari kutoka naye kimapenzi, navutiwa na Diamond.
Atamani kabisa kuzaa naye watoto, na nakwambia bwana, mimi nipo tayari kabisa kama Diamond endapo atanipa nafasi kama hii, nipo tayari kuzaa naye na watoto, kama nikibahatika Mwenyezi Mungu akijalia, basi tutazaa watoto na nitawalea mimi mwenyewe, na Simba hata hangaika kuwalea mimi mama Amber Lulu nitawatunza.
Lakini kuna kitu chingine ukikiangalia unaweza kuona Simba hajapita hapa ama ni aje, kwa sababu kwa mtu kama Amber Lulu akifunguka vitu kama hivyo ni kwamba lazima maswali yawepo. Inaweza kuwa Diamond ameshapita muda mrefu sana. Sasa inakuwa mtu kama Amber Lulu kwa uzalendo umemshinda ile, Yani kama mtu ambaye sasa anataka sasa ile jambo sasa liende watu wajue kama yeye na Diamond wako vipi, kwa sababu tumeona mara nyingi sana kunakuwa na mashirikiano fulani hivi.
Kama sasa nakumbushia hivi.
Mara nyingi huwa wanabebwa Amber Lulu na Gigy Money kwenye show za Diamond za Wasafi Festival. Show nyingi sana huwa anaweza karibuni zote. Kwa hiyo inavyoonekana kama kuna ukaribu fulani ambao upo. Kama mwaka jana baada ya Gigy Money kusema yuko tayari kutoka na Diamond, kuna picha ilikuwa zinaonekana Diamond na Gigy Money wapo sehemu fulani ambao watu walikuwa hawaelewi. Lakini sasa hivi Amber Lulu kusema sasa hii kitu kama hichi kinakuja kuzua maswali mengine zaidi.
Ni maswali mengi sana.
Labda Diamond ana nini?
Ana nini sasa?
Kwa sababu ana kitu gani? Umeona?
Yeah, unajua kitu ambacho watu wamefunguka na kutoa mapovu yao ni kwamba Amber Lulu kujiweka na kutamka kitu kama hiki kwamba yupo tayari kabisa kuenjoy penzi la Diamond. Sasa wanasema unajua kujiweka hadharani ni kama unajizalilisha hivi kinamna fulani hivi. Ni bora kama mtu anahitaji kumiliki penzi lake, mkawasiliana juu kwa juu huko mkamalizana.
Yeah, na pia ukiangalia pia hichi kitu imekuwa ni tofauti, sababu mtu kama Amber Lulu kufunguka hivi ina maana amekaa nalo moyoni. Ameshindwa.
Uvumilivu umemshinda.
Uvumilivu umemshinda. Labda inaweza ikawa labda walikuwa na mahusiano hapo nyuma ila ilikuwa asili. Umeona? Sasa alijaribu sasa kuliweka sasa wazi. Umeona, ili mradi watu waishi nalo. Lakini pia ukimwangalia Amber Lulu, mashallah.
Mashallah ni mwanadada ambaye kajaliwa, wenzetu wa mjini wanasema kajaliwa.
Mashallah, kwa sababu Simba alivyo. Ukimwekea nyama hapa, sidhani kama ataiacha.
Simba namaliza.
Sidhani kama, na mtu kama Amber Lulu kashasema vile, ni tendo cha Simba kumwita.
Sasa kitu ambacho watu wengi sana unajua wanajiuliza, Diamond ni msanii pekee ambaye warembo wengi sana kama waga wanajipeleka hivi.
Yeah.
Si yeye kwamba anawafuata au anaenda DM yao Diamond kama Diamond kwamba aingie kwenye DM ya mrembo fulani alafu kuanza kutupia mistari na kuwa kama ni kitu ambacho kama kitaleta picha ya picha tofauti kidogo. Lakini warembo wengi wanapendaga sana kumfungukia Diamond kwamba bwana mimi nimekuelewa, natamani kidogo mambo fulani yawekwe hapo kati ya mimi na wewe. Sasa ndio maana kama akina Amber Lulu hivi kama unavyoona wanaongea kwenye media, baadhi ya media kwamba anaongea kabisa kwamba bwana mimi natamani
Penzi.
kuwa na Diamond nikiruka naye hivi nikibang, wenzetu wanajua wanasema kubang, nikibang na Simba.
Yeah.
Watu wanajiuliza kwa nini warembo wengi wanapenda kubang na Simba.
Unajua kuna kitu fulani hivi kinaitwa pesa. Unajua zamani kipindi Diamond anaanza kutoka, mwenyewe pia huwa anaelezea sana, ni mtu ambaye amepitia kwenye changamoto nyingi sana za kukataliwa na wanawake.
Mtonyo.
Tukutana na muonekano wake wa zamani. Unajua bwana Poleza, wewe ningekuangalia hapo sasa hivi wewe mwenyewe unajua uko fresh, ila wanawake wengine wakikuona unakuwa na mtu mmoja ambaye uko ovyo sana.
Waniona ovyo sana.
Ila sijui kamata mpunga hapo, watakulilia vibaya sana. Na ndio maana Diamond sometimes watu wanamuona kama ana jeuri hivi, lakini sio jeuri, ila ile anajaribu kufikiria na yeye kwamba mimi zamani walinikataa sana, walininyanyasa sana.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Sasa hivi wanavyokuja kama hivi, na sidhani hata kama Diamond mwenyewe ataweza kupokea kirahisi rahisi swala ambalo anasema Amber Lulu. Kwa hiyo pesa yake, lakini pia kujituma kwake.
Yeah.
Diamond pia anaonyesha kwa yeye ni mwanaume wa tofauti ambaye anapambana. Kwa hiyo wanawake wengi wanatamani kuwa na mwanaume ambaye anaonyesha mpambanaji, mwanaume ambaye ana akili ya kutafuta.
Yeah. Mpambanaji. Yes.
Kwa hiyo watu wakiangalia kichwa cha Diamond wanaona kile kichwa ambacho kina vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu anaona kabisa nikienda kupata mtoto wangu pale, ina maana kwamba hata asiponipa mimi hela, mtoto wangu atakuwa na hela, kwa sababu baba yake atakuwa anamjali.
Maisha yake yote sasa.
Na ndio maana wasichana wengi sasa hivi wanataka kujiweka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hata ukiangalia watu ambao wamezaa nao Diamond Platnumz, Zari, Hamisa Mobetto, Tanasha, ni watu ambao wanachukua mpunga mrefu sana, huwezi jua. Ni watu ambao labda kwa mwezi zinamimuka milioni za pesa. Kwa hiyo Amber Lulu anaona vipi nikipata mtoto wangu na mimi zile milioni za pesa mimi niwe nazipata pale.
Mitonyo mikubwa. Kwa hiyo kama nawaonea wivu hawa watu ambao hawa wanawake ambao wamebahatika kuzaa na Diamond, na yeye anataka kidogo bwana, mimi angalau nikipata familia pale itapendeza, kwa sababu nitakuwa na uhakika kabisa kwamba mwanangu yuko mahala sahihi kabisa na atatunzwa vizuri kama hivi watoto wa Tanasha, watoto wa Hamisa Mobetto wanavyotunzwa sasa hivi, wanaishi vizuri, hakuna malalamiko watu kwamba sijui yeye Diamond kafanya hivi, no.
Yeah.
Kwa hiyo wao mabinti wengi wanatamani Diamond kama awekeze pale.
Lakini mtu kama Amber Lulu mara nyingi tunapoendaga kwenye event, anapoona kwenye event Diamond Platnumz yupo, huwa mara nyingi anajichetua sana. Kama umekistukia hicho kitu. Mara nyingi sana anajichetua sana.
Anajionyesha kwamba bwana
Nakumbuka kuna event moja ilikuwa ni happy birthday ya Aunty Ezekiel mwaka jana. Ilifanyika pale Mikocheni. Diamond alikuwepo kwenye ile happy birthday. Amber Lulu ni mtu ambaye baada ya Simba kumuona Simba ametulia pale ameingia, alijichetua kweli kweli.
yeah.
Mpaka watu wakawa wanalia, inakuwa japo ukimwangalia Amber Lulu vizuri, ni mtu ambaye ameumbika fulani hivi.
Watu wakachachawa hivi.
Umeona? Ni mtu ambaye ameumbika, kwa hiyo umbo lake linaonekana vizuri, na Simba akiwa amekaa kwenye kiti chake wao wanawaza vitu vingi.
Yes. Masharai hivi.
Na lakini hivi karibuni pia watu wamekuja kushangazwa na ukaribu ambao yuko nao QueenDarleen na kina Amber Lulu. Unajua sasa hivi QueenDarleen na Amber Lulu ni washikaji sana. Ni washikaji kweli kweli. Kwa hiyo watu wanaangalia ukaribu wa Amber Lulu na Queen Darleen vipi, ni aje ni aje, mbona kama hatuelewi.
Queen Darleen. Yeah. Yeah.
Na kuna kipindi fulani alikuwa yuko karibu sana na Gigy Money, lakini sasa hivi Gigy Money unajua amerudiana na mshikaji wake.
Yeah.
Kwa hiyo ukaribu umehamia kwa Amber Lulu. Kwa hiyo watu wanajiuliza ama ule ushemeji ule ndo unaingia ama vipi?
Na Amber Lulu ameamua, amejitokeza kwa sasa kuzungumza haya mambo kwa sababu kaona Diamond kama yuko single hivi, kwa sababu kiangalia Diamond tangia ambwage Tanasha mpaka leo hii Diamond hajatangaza kwamba ni sehemu gani ambako moyo wake unatua.
Yeah. Yeah.
Mpaka sasa hivi wakina Amber Lulu wanajitokeza kwamba bwana mambo asiwe mengi bwana, kwa sababu Diamond sasa hivi yuko single.
Na. Na. Yeah.
Tanasha yuko kwao na mtoto. Kwa hiyo hapa naona sasa mapenzi yanaweza kanoga, kwa sababu kama unavyosema kwamba ukaribu wa QueenDarleen na Amber Lulu, kwa hiyo bila shaka hapa Unaweza ukatengenezewa pale ambaye yani huyu QueenDarleen anaweza akapata wifi kimya kimya hivi.
Yeah. Yeah.
Yani sio tena. Wewe kwa mfano kama wewe, yani wewe una dada yako alafu yule dada yako na rafiki yake wa kike.
Kwa hiyo
Na wewe una kaka yako mwenyewe anajiita Simba. Ya bwana wewe.
Unakatengezewa kapasi fulani hivi kumalizia goli au sio?
Yani pale wewe unapigwa pasi tu. Yani wewe ni kumalizia tu. Sasa ukishindwa pale, ukishindwa kumalizia, baba ndio umekwisha hiyo mzee.
Kwa hiyo watu wategemee penzi jipya la Diamond na Amber Lulu.
Ya bila shaka watu wategemee penzi jipya kabisa la Diamond Platnumz na Amber Lulu. Wewe unaona kama hujaoa hivi. Alafu napenda kuzungumzia mapenzi ya Diamond tu hapa.
Bwana, mimi kwanza ninakuaga na mashaka, naenda nahisi kama yananitokea kama ilikuwa yanamtokea Diamond kipindi kile bwana.
Bwana, mashabiki wanakusikia hapa bwana, mashabiki wanakusikia. Unaweza kuwa jamaa unaongea sana kwenye vipaza sauti vya mzee.
Yaani
Unajadili maisha ya Amber Lulu kutoka na Diamond.
unajua bwana bro sikiliza nikwambie bwana.
Mzee mwenyewe.
Unajua kwa watu kama sisi ambao tunapitia kwenye hustling, umeona huwa tunapitia changamoto nyingi sana. Kitu cha kwanza kukataliwa, hicho ni kitu cha kawaida. Kitu cha pili kwanza lazima upokee maneno mabaya mabaya, si ndio? Kwa sababu tu hawamjui Ngovi the Don ni mtu gani, ana future gani. Na ndio maana kitu kilimtokea Diamond Platnumz, kwa sababu kwa walikataliwa kipindi hicho sababu kwa hawajui ana malengo gani na future gani. Kwa hiyo sasa hivi future zake zimeonekana na zinaonekana, wale wale wanajirudia tena kutaka penzi lake. Kwa hiyo mimi Ngovi the Don sinaga pupa, naamini tu one day ule udoni wangu utatimia kweli Ngovi the Don, na vitu vitavisogeza vyenyewe, au sio mzee?
Bwana, cha muhimu bila shaka wadau wanaofuatilia channel hii ya kijanja kabisa wamekusikia bwana Ngovi the Don ukijinadi, bila shaka warembo wengi sana wanasikia bwana, wameshasikia jamaa yuko single bwana.
Yeah. Lakini sio mimi bwana, hata poleza hujaoa bwana.
Bwana, tunashukuru sana bwana kwa nataka niwaage bwana mashabiki zetu bwana.
Sikiliza kwanza kwa upande wako. Sikiliza kwa upande wako kwanza. Mimi nimeshajielezea kwamba nilipitia wakati mgumu sana kukataliwa nini. Si unajua watu wanakuambia sasa hivi nini Ngovi the Don umezeeka. Ila nikija pesa pesa nitaonekana kijana mdogo sana. Lakini mimi najichukulia poa sababu na future zangu nini. Lakini mimi nataka kujua kwa upande wako sababu najua wewe ni bachelor kama mimi mzee. Wewe kwa upande wako inakuwaje?
Bwana wewe. Bwana, kwa upande wangu bwana, mimi nikupe dondoo kidogo kabla hatujawaga watazamaji wetu, ni kwamba mimi bwana nilioa mwaka 2006. Miaka ile nilikuwa bado young, nilikuwa miaka 18. Mimi niliwahi sana kuoa.
Yeah.
Ya, ndio maana sasa hivi nikiwa na wewe hapa nyumbani nimekuuliza kwa upande wako unazungumzia tu masuala ya Amber Lulu, kuchezea kifua cha Diamond. Mambo haya mabachela bachela ndio mnapenda sana kufuatilia mahusiano ya watu. Unajua mabachela bachela hao wanapenda sana wanapenda sana choko choko.
Bro.
Kufuatilia fuatilia maisha ya mahusiano ya watu nini.
Hatari.
Bwana, mashabiki bila shaka wameelewa kile kitu ambacho
Kwa hiyo mimi nataka kujua, usimalize. Baada ya 2018 kuoa, kilichotokea ni nini? Baada ya sasa hivi unakuwa na ubachelor.
bwana,
Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kilitokea katikati?
ni unajua ukishaingia kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea. Kuna vitu vizuri, kuna vitu vibaya, kuna raha ya mapenzi, kuna ubaya wa mapenzi ukiwa ndani yake. Ndio maana unakuta ndoa nyingi, nyingi zinadumu, nyingi zinavunjika. Kwa hiyo mambo ni mengi. Ni siku tukikutana hapa nitazungumza vitu vingi sana.
Kwa hiyo unataka useme kwamba uliacha ama uliachwa?
Nili hapo sasa hebu mashabiki waache comment hapo, maana ninapokuwa naongea hivi unaweza ukawa unafahamu kwamba huyu jamaa anaonekana kama kaachwa hivi ama aliacha mwenyewe.
Sikiliza, unajua
Unajua msikilizaji, ni rahisi sana kusense kitu ambacho nakiongea.
Yeah.
Unapokuwa unazungumza mambo ya mahusiano, anaangalia huyu mtu kadiri upande gani, kabezi upande gani. Alafu kizungumza kwamba ulishakuwepo kwenye mahusiano na baadaye unaonekana kama haupo.
Yeah.
Sawa, ulishakuwepo kwenye mahusiano alafu mara nilikuwepo nikatoka, yeye ana sense kile kwamba huyu jamaa anaonekana aliacha ama kaachwa. Yaani msikilizaji ni rahisi sana kutengeneza swali kichwani. Kwa hiyo hapo wameshapata swali.
Sasa mfuatiliaji wa PTV Tanzania, acha komenti yako hapo. Unaonaje hili swala ambalo limekuwa lina make headlines sasa hivi la Amber Lulu kulilia penzi na la Diamond Platnumz, kutaka kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz? Unaweza ukaacha komenti yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini utishe zaidi na uwe mfuatiliaji wa chaneli hii kila wakati. Unaweza kubonyeza alama subscribe kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali.
Yes, bwana, mimi naitwa Pwereza the Don, mwenye mandevu mengi sana. Ninayeunguruma kwenye microphone za PTV Tanzania, chama la wana in town.
Yeah. Yeah.
Cha bwana mwanangu
Yeah. Yeah.
Gwanta boy, Zindo Manda Magaveri, nigga mvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV TV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.